My heart, heart.
Wewe kipiringanya my heart.
We baby. Alafu akatuma bilinganya.
Baby. Madam Rose.
Cucumber ni cucumber.
Sasa nataka kitu ilale ndani.
We.
Mzee.
Niseme ukweli, nikisema ukweli hapo mnaniekelea. Mimi Madam Rose.
Sasa huyu mzee unaona niko na kiu sana ya mtu.
Madam Rose,
Unaona niko na kiu sana mpaka nimekaukiwa kwa juu ya mtu.
Mlikoseana wapi na mzee?
Umeona niko na kiu sana sasa.
Si kiu.
Wewe. Think before you talk. Si nimemwachia kijana yake tena ananitafuta nini?
Madam Rose. Kwani Madam Rose, kama kuna kitu inaendelea tu wewe na mzee si useme.
Unajua mimi nimenyamaza siongei. Unasikia mchinga yenye ameanza.
We.
Kwa sababu vitu inaenda hivi
Kitu kama gani sasa?
Mzee.
inarudi.
Gani?
Mzee, kama kuna kitu inaendelea madam, si useme tu tusuluhishe.
Ama mzee anataka ama anakutaka.
Si useme tu mzee.
Huyu
Ndio.
Mzee fanya hivi.
Gani?
Leta simu yako niangalie kama
Leo sina simu. Leo nimetoka hivyo bila simu.
Mwangalie Aleko.
Hauna simu.
Tuangalie Aleko inaweza kuwa kwa tufanye Aleko na hata yeye tuangalie.
Aleko huyu.
Ndugu yangu sina simu haki, sina.
Huyu yake iangaliwe.
Si mtu ampigie simu.
Angalieni
Aleko piga simu ya mzee.
Pige uone sina simu hapa.
Simu iko simu iko mahali.
Ah, simu yangu ndogo iko wapi?
Kidogo tu.
Hebu pigia mzee. Kayoga TV.
Heshima unajua ni ya maana sana.
Sina haki.
Anajiita Kayoga. Ndio nataka kupiga tu saa hii mtu we, unataka kuzima simu na sababu kuna mtu akona.
Mimi sina simu, mimi niko na yangu.
Kila mtu mikono nje.
Ndio hii yangu hapa.
Kwani iko ndani?
Ndio hiyo inalia.
Si ameacha kwa nyumba.
Iko kwa nyumba.
Ndio ile iko pale, ule msichana ako nayo.
Kimbia kimbia, chukua simu Aleko, kimbia.
Hiyo sio yangu.
Kimbia Aleko. Chukua simu.
Hiyo si yangu.
Akuje nayo, unadanganya
Ndio hiyo. Anadanganya tu na simu.
Ona vijana anafanyia eti anafanyia hivi.
Haki sina simu hapo unaniweka box unajua vizuri sina
Kuja nayo.
Na hiyo inalia ni hiyo namba si yako iko hapo Aleko.
simu. Choma sasa.
Sinaona hapa. Ah, Baba Mike, Baba Mike. Kayogurt. Umeona?
Sikatai.
Piga
Ndio hiyo. Piga ndio hiyo.
Baba Mike Kayogurt. Amesema Aleko sema Baba Mike Kayogurt.
Ndio hiyo.
Na hiyo ni jina yake inaleta.
Na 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 na. Aleko.
Kwani ako na siri gani hataki muone?
Mimi sina simu ya Madam Rose. Sijawahi kupigia simu kusema kweli.
Na ni nini unaficha hutaki waone unasema una simu.
Ongea vizuri useme. Wapi? Sina. Hakuna mahali nimeweka.
Fanya aje?
Eka kidole mzee.
Weka kidole tu niangalie kama saa ngapi.
Hata namba Madam Rose sina.
Eh?
Ngana namba yake.
Sina.
Sina shida na hiyo simu nikipiga.
Mbona unajitetea mzee?
Si mimi najua ukweli sina namba Madam Rose.
Hapa sasa Uko chonjo.
Sababu ya Madam Rose
Huyo ako huyo tu kimoja naye, huyo usimsukume, huyo ni mtu wetu huyo.
Sasa namba yangu amekuuliza kama uko nayo.
Kaa na Madam Rose. Huyo tuko huyo usimsukume, huyo sukuma.
Mwambie hadi nini yako imejaa.
Huyo ni kazi yake lakini ametupenda kidogo.
Pengine mmoja akufe udelete muweke.
Hii familia yake yote mimi sitaki, sipendi hata mtu mmoja.
Ah, si ukitupenda kwani hata usitusikie wewe si mwanamke ati tunakuomba nini bwana.
Sasa hapa. Tunaona WhatsApp ndio hii. Mzee weka kidole tuingie WhatsApp. Weka kidole.
Mzee amefunga WhatsApp. Mzee mzima unafunga WhatsApp.
Oh, hapa sasa ukikataa.
Yangu haina vitu.
Simu ya nani hiyo? Aleko.
WhatsApp yangu ndio hiyo.
Masa tukuje kwa umemsave nani?
Nani? Madam Rose? Sijamsave, sina namba mimi.
Hayuko hapo.
Yuko bwana. Mimi
Hayuko.
Wapi?
Kifanya nini hapa?
Si ndio hii?
Ah.
Yo. Amesave Madam Rose akaweka emoji ya love.
Kuna hiyo ni uongo hiyo.
Angalia tu.
Hebu tuone.
Cameraman hata zoom tu.
Hata tukiangalia naona ni uongo.
Madam Rose. Eti uongo?
Ai.
Eh?
Guy, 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 guy.
Wewe
Inaonekana labda ilituma usiku na Mike kama ni
Madam Rose.
Hii imeenda hii.
Hebu na wewe simu yako.
Hii imeenda hii.
Hiyo kijana yangu Tony
Hii imeenda hii.
Hii imeenda.
Mali imeenda.
Madam Rose simu yako iko wapi?
Ah, hiyo ni
Hujaijibu mbona?
Ai, hapana, acha nitumia, sijaona.
Hujaona?
Hujaona?
Sasa ndio hizi.
Ai.
Hebu angalia Madam Rose, tangu lini kutumia kitu kama hiyo?
We.
Hiyo ni Maiko akikukatia hiyo.
Ili mark iliweka na mark mbili lakini huko nifungua.
Hiyo ni ya Maiko akikukatia.
We.
Hebu soma.
Sasa mzee, kwa nini usemi ukweli? Ati hello my dear.
Soma soma.
Hello sweetheart. Ati nijibu. We, nakupenda kweli kijana yangu Mike ni mtoto. Sasa yeye ndio mzee.
Sasa tangu
We.
I love you. Achana na watoto na
Mzee, mzee nilikwambia.
Hebu angalia alafu
Ati nakupenda ndio maana sitaki harusi.
Pia ati uliniambia.
Ukweli yote imejulikana.
Nilijua tu kuna kitu.
Ila mtu inatumika Tony ndiye ameandika ndiye haribu harusi ya Madam Rose. Mimi sina huyo mtu.
We.
Hiyo labda kama si Tony ni Mike.
Hii imeenda.
Hii imeenda Hii imeenda kabisa hii.
Hii imeenda kabisa.
Hapana,
Hii imeenda na miondoko.
Mimi
Hii imeenda.
Mzee unataka daughter in law.
Ah, mimi sitaki.
Huyu sio dota.
Sana heshima.
Hii imeenda hii. Hii ni miondoko hii.
Cheki cheki hizo
Hebu anaika eh?
Ameka aje lamonike?
I love you.
I love you.
Mzee, I love you.
I love you. Yaani
Achana na watoto na kupenda ndio maana sitaki harusi ndio hiyo.
Ameandika alafu ya F.
Ukweli ndio hiyo mzee.
Hapo hakuna
Alafu akiweka ma heart.
We kipiringanya.
Baby.
Ma heart.
Alafu akatuma bilinganya.
Baby.
Madam Rose.
Cucumber ni cucumber.
Sasa nataka kitu ilale ndani.
We.
Mzee.
Wacha niseme ukweli, nikisema ukweli hapo mnaniekelea. Mimi Madam Rose sijawahi tuma message kama hiyo. Kama ni Tony alitumika kutuma ndio haribu harusi wakiwa na Mike.
Kwa hivyo Tony ndiye alituma message.
Labda wanaweza kuwa ndio walituma simu na wapeanga, ni watoto wangu siwezi wanyima simu.
Imeenda
Kwa hivyo ni Tony walituma.
Mimi nawapeanga simu lakini siwezi andikia Madam Rose.
Tony anamwambia akasema kijana yako.
Maiko ndo alikuwa anatuma ikatia huyu. Si nilikwambia hiyo siku.
Kama Michael.
Maiko ndo alituma ikikatia huyu.
Unaona venye wanageuka mpaka watoto wote watoto wote majangili.
Ni Maiko, sio baba yangu ni Maiko.
Si wanajua baba yao vile anakula kuku, vifaranga, kila kitu mpaka anataka kukimbiza
Hapana.
Mzee,
mboga huko juu.
Hizo ni za Mike, walikuwa na chat pamoja.
Hapana, Aleko angalia,
Mike anasema
Imeenda hii.
angalia Aleko, acha kuingilia Aleko, hiyo ni
hataki harusi.
Angalia tu, angalia ango yangu, ango.
uongo.
We ango bwana, unaitana baby hata mimi msichana sijaitwa hivyo bwana.
Sasa na saitana hadi najua vitu mimi natembeanga na
Hii?
Sijui
We.
gari inakaa aje.
shika simu yangu.
Hii ni
Soma
Sasa wewe unajua.
maajabu.
tena, rudia tena kusoma.
Soma.
Hello my dear, hello aki sweetheart nijibu. Nakupenda kweli kijana yangu Mike ni mtoto. I love you.
Ah, soma vizuri,
Wewe
Acha.
soma vizuri hapo.
Hey, hapa
Sio love, sio love, soma vizuri hapo.
love.
I love you F I love love L O F E.
I love you. We, I love you.
Mzee anatumia kizungu ya 1921.
I love you.
Alafu hapa pengine pameandikwa achana na watoto na kupenda ndio maana sitaki harusi. We, malavu zimejaa kuja na kwambia hapa kimeumana.
we,
Alafu baby, we.
hiyo mimi nasema
Hata ni mimi Debi jameni, sijaitwa hiyo maji.
we,
Hujaiambiwa.
Sijaitumiwa hizo zuri hivyo.
angalia hii mimi nasema ni uongo juu sijawahi
Hey, hey, hey.
Eh.
tumia Madam Rose ama ni yote na yeye ndoto kama hiyo.
Hujai muota, lakini umeota kama mko na Madam Rose kwa ndoto tu.
Tena mimi sijawahi hata siwezi fikiria siku moja Madam Rose.
We.
Mimi siwezi fikiria jambo moja kuliko kwako.
Mpaka Madam Rose ameshtuka tu.
Kwambia hapa imeenda hii.
Kwanza mimi naona mama yetu wezi amini.
Toka na uende na uende kabisa, usiangalie nyuma kwa hii familia tena.
Ama
Hey.
Sasa huyu mzee
mimi
Lakini huku tutabadilika.
Lazima alikuwa anakuja kukutana mama yetu.
we mimi naona mimi nikiangalia
Useme kama tutaharibika, hatuharibiki kila wakati. Lazima tunabadilika na tupende Yesu. Mambo ya uchawi tunatupa mbali.
pana si kubadilika, naona ni kama Aleko alitumika tena kutuma hiyo message. Inaweza kuwa ni Aleko bado.
Aliyeka atatumika aje na hajaishika simu yako mzee.
Pana
Mzee, nishaishika simu yako mzee.
Aleko kuna namba yangu. Unaweza kuwa uliandika hiyo message na sasa ukaifanya forward ikaa hivyo useme ni mimi. Juu sijawahi tumia Madam Rose kitu kama hiyo.
We.
Sasa mimi pia naingia kwa akili yako napinga harusi, si ndio?
Hata simu yako tuangalie tuone.
Hii ni noma hii.
Simu yangu ndio hii.
Hii ni noma hii.
Hapana. Hata simu yako tuangalie. Unaweza kuwa hata wewe uko
Hey.
Mzee, tunataka mzee, nakumbuka nikwambia I like logic.
kwa hiyo nini group.
Napenda uongee kitu ina make sense. Unaelewa? Mimi naelewa mimi saa zingine kwa kichwa mbaya. Lakini at least huwa na take something na uongee kitu yenye ina make sense. Lakini mzee natumba, hakuna je ongee kitu ina make sense?
We.
Mzee kama hata hizi nipea advice.
Sasa
Ango.
Mzee kama hata mshizi muita hata na
Ango tuokoka hii maneno iishi.
najua mkiendelea hivyo mimi nitajitoa niseme nimemwacha juu jana sasa mliona Madam Rose.
At least ukijitoa itakuwa poa.
Ango mimi nataka sana tuende kanisani hii maneno
Nitoe.
Ukijitoa tutasikia poa.
iishe hii.
Wacha mimi nijitoe kwa hiyo maneno nimwache hapo.
Ukijitoa tu saa juu umekasirika tu na ukweli nauma.
Mimi ile kitu nataka ango huyu nimchukue.
Hapo hakuna ukweli. Hapo mimi naona ni uongo.
Ah, kwanza hadi leta simu ya babangu hadi.
Eh?
Hapo ni uongo tu.
Leta.
Juu mimi sijawahi tuma kitu kama hiyo.
Hey, itabidi muokoke hii maneno imekuwa noma hii.
Mpaka wamechukua simu.
I love Madam Rose.
I love, I love, I love.
Hey,
Eti I
Mambo ya
itabidi mmeokoka jameni.
love. Hawa ni watu wa kwenu hawa.
Hawa ni watu wa kwetu jamani, lakini mimi makazin na anko, lakini ile kitu
Makazini.
mpaka Madam Rose amekuwa bubu.
inanishangaza kabisa hii mambo ya uchawi. Mimi napenda Yesu bedhe, mimi napenda wokovu.
Mpaka Madam Rose haamini.
Hii mambo ya ushetani, ushetani mimi sipendi kama kawaida.
Madam Rose, your father-in-law is warning you.
Lakini siku huyo msichana anaongea facts, ndio? Anapenda Mungu. Kwa hivyo wale wanapenda uganga sana.
Unajua afadhali mtu aongee ukweli.
Lakini mimi siamini.
Mm.
Damu ni damu.
Lakini mimi nimeokoka, mambo ya ushetani sijui.
As long as damu uko kwa hiyo familia, mimi siwezi amini.
Hapana, mimi siko kwa maneno hiyo na sipendi hata kidogo kidogo, hata siwezi taka hata kidogo hiyo, sitaki hata kidogo, sitaki. Yeah.
Sasa unaona vile anko yako ako na tabia gani?
Si hata mimi siwezi penda kitu kama hiyo.
Yaani anakataa harusi yetu, ati anasema ati ananitaka mimi.
Juu anakutaka.
We, hii ni maajabu hii. Hii ni maajabu.
Sasa huyu mzee ako na heshima kweli?
Mimi hata sijui maneno yao. Unajua mimi nakuanga nimejitenga na pichanga tu ile wakati naenda kuwasalimia, kuwa visit, lakini mambo ya kushindanisha kila wakati, hiyo maneno ya uchawi mimi nasikia kwa simu na hadi nashangaa kabisa kabisa.
Imagine jana tulimpata live live kama ananiroga.
Woi, we,
Muulizia anakuonga.
Sijui sasa ni kuroga gani ile alikuwa anataka kuniroga ama nikatae Mike nigeukie yeye.
hii ni alikuwa anakuroga ndo wakutake uachane na hii maneno ama we, aki mimi hiyo ni maneno nimesikia, imenistua, imenishangaza, hata imenichanganya sasa hata sielewi niseme aje.
Mimi nataka nikuonyeshe kenye alipatikana nao jana. Angalia.
We, Woi kai, kumbe ni ukweli hata si maneno ati nini ama nini.
Si ni ukweli, si tumepata.
Evidence tuko nayo.
Haki ni evidence kabisa. Mimi naweza taka tu wachange mambo ya ushetani watoke na waokoka tukae kwa Mungu ndo twende mbali.
Hapa ndio sasa alipiga Aleko.
Kama huyu
Ndo
Unaona alikuwa anasukuma Aleko
atachange kweli?
we
ni huko.
nakwambia hapa we ni fire hii mambo ya jana hii.
Ona Aleko chini, akarushwa chini, akafikwa shingo.
Aleko kwani alikuwa ananyongwa ama ni kuuawa? Alikuwa anafanywa aje?
Ingekuwa ni usiku ni Aleko peke yake angeua.
Unajua alikuwa anatandika Aleko hivi juu anasema Aleko ananitetea.
Hoi. Ui, nakwambia hapa ameekelewa kuekelewa ingine.
Unaona Aleko alibeba juu. Hii video nimeisha ipost iko nyuma. Kwa nini?
We, mimi nitaiangalia nione vile Aleko alikuwa ananyongwa ni kuuawa ama ni kumalizwa.
Kwa YouTube. Kama hujaona hiyo video, ingia hapo, ukimaliza kuwatch teremka na chini. Hii familia yenu iko na maajabu sana.
Hey, lakini mimi nakanga kivyangu ndo at least nikae na mambo yangu, hiyo mambo za videos, alafu nipende Mungu ndo aniongoze.
Sasa na anko yako anasema bibi yake ni pastor.
Hii mambo ingine
Na kwa nini yeye anapenda uganga hivyo?
mimi mambo yao siyaelewi kwa sababu mimi nimejitenga na kaa mbali sana na wao.
Bibi yake ni pastor kweli?
Eh, ukweli mimi nasikianga hivi wanaitwa Pastor Mary.
Pastor nani? Anaitwa pastor? Eh, alituambia Master Mary.
Muombe basi.
We, mimi hata nashindangwa, pastor analala hapo karibu na pastor, alafu nasikia mambo ya uchawi.
Si amuombe.
Kwani Mungu ako hapa karibu na shetani? Kwani Mungu na shetani wanasikizana kweli?
Huyu ni mtu wa shetani. Unaona ako kwa hiyo uchawi, asimamii na mwanamke, aheshimu hata bibi yake, apendi bibi yake.
We.
Ukiona mtu anakaa hivyo ni mtu anasimamia hata anaheshimu bibi.
Hata ukweli umejulikana juu hata tumeanza na maombi, Bible, ukweli umejulikana, Mungu ametuonesha ukweli.
Huyu hata eleweki. Mungu amesaidia hapo mambo, lakini ndio unasikiaga ile mambo yote inafanyika kwa giza, lazima itakuja kwa open.
Kwa giza, lazima ikuje open, kila mtu aione.
Yeah. Sasa ukweli umejulikana, sasa itabidi a change hiyo uchawi ichomwe na akae kwa Mungu ndo aende mbali.
Unaona sasa?
Akisema ni mambo ya shetani atakuwa tu anaitwa ile jina inaitwa backslider.
Sasa atachange aje?
Hakuna kwenda mbele, ni kurudi tu nyuma.
Sasa utamsaidia sasa achange mtu kama huyu?
Mimi itabidi nifanye aje? Nitachora hii plan. Natafuta manabii wale wakubwa wakubwa, tukuje tumuombee na hiyo uchawi yake ichomwe juu sasa
Shida ni kuwajua wakubwa ni gani, nani hao.
sitatafuta maprofet wale wa ukweli.
Mwenye anaweza muombea mpaka awache hizo mambo ako nazo.
Eh, mapasta, unajua mimi naenda kanisa.
Kama pastor yupi hivi?
Kuna pasta mmoja anaitwa Pastor George na wengine wa partners wake, so wanaweza kuja nione niongee na wao ni organize at least a change ndo akue clean, ache mambo ya akona anasema anapenda Mungu ako kwa shetani.
Aokoke.
Sasa pale unajua amemix color zote, anastahili kuwa color moja, huwezi enda na njia mbili mara moja,
Imagine. Ana msimamo hao.
Hata mimi niko na pastor anaitwa Elisha Eboso, Apostle Elisha Eboso.
lazima uende na njia moja. Sio siku tuanganize ndio hiyo mambo tu make sure tumeichoma kabisa.
Kuna
Mambo ya shetani mimi hata sipendi kusikia.
alafu kabisa kuna watu walikuwa wananiomba namba hiyo pastor. Kuna mtu alikuwa ameniomba namba nikasahau. Sasa simkumbuki huyo mtu. Lakini naweza msomea namba akiwatch hii video. Alikuwa anataka hiyo namba hiyo huyo pastor akikuombea unapona.
Hapo hapo
Si kama hapo hapo, lakini unaenda unakuja na
Unapokea
unapona, unaenda
ushuhuda.
uponyaji.
Unakuja na ushuhuda.
the more grace inaenda juu yako unapona.
Na anakuombea free.
Oh, si hapo iko sawa.
Free kabisa.
Eh, wewe huyo ni mzuri sana.
Ukipona tu na ile shukrani unapea Mungu shukrani, unaona? Anaitwa Apostle Elisha Eboso. Aliwahi niombea na ameombea wengi.
Kwa hivyo ni mzuri kabisa.
Ameombea, kuna mtu aliombea mwendo wazimu akapona, hiyo familia ikampea pikipiki.
Eh,
Akaombea mtu ako na kansa akapona, akampea gari.
kai kai si ni mzuri.
Akaombea mzee mwingine akampea shamba.
Kai huyu si ni mzuri, hata mimi naweza taka kumtafuta tuone kama tuokolea hii jamu iko hapa kwetu.
Kabisa.
Eh, huyo lazima tutamtafuta.
Maombi kitu ya muhimu. Mungu tu.
Hiyo maombi unafaa kuwa umeiweka tu ikiwa ya kwanza before ufanye kila kitu, uweke tu Mungu mbele alafu mambo itaenda sawa.
Weke Mungu tu mbele.
Yeah.
Mungu tu. Niko na nini, kuna picha nilikuwa nimeenda wakati wa nini, nimewahi enda kanisa yake. Chukua kama video.
Mwite huyo.
Shamba yake nilikuwa hiyo shamba alikuwa amepewa kubwa.
Hey. Ama tutaona tu baadaye.
Hebu niweke. Weka huyu na niweke mimi.
Baadaye kuombewa tu.
Hey.
Ni ngapi?
Huyu apostle ndio huyu.
Ni ngapi?
Akaombea tu free. Sasa unaona ameweka hiyo nini.
Sawa.
Kuombea tu free.
Itabidi tutajua tutafanya aje.
Madam Rose, kuna siku niliwahi kopea namba yake.
Sijui kama umemuona vizuri, hebu muone vizuri.
Ninamjua.
Huyo anakaa tu mzuri.
Nimemuona.
Ako na namba, Madam Rose ako na namba yake.
Tutajua tutafanya aje ndo maneno ikuwe sawa bwana. Hii mambo ya uchawi mimi hata sipendi kusikia cha kuona.
Kwanza acha
Sipendi.
Unajua kuna wachawi na warogi.
niwasomee namba. Kuna warogi, kuna wachawi.
Sasa si mchawi na mrogi hakuna mmoja mzuri.
Huyu ameishika mpaka mchawi. Kuna watu wenye niweka mpaka video, alishika mchawi usiku wa manane.
Ali hiyo video kwa mtandao na mimi nilipost hiyo video. Kama kwa wenye umewatch hii video kwa channel yangu umeona usiku kabisa mchawi ako hapo naye anaongea na mchawi. Mchawi wengine walitoroka, walikuwa nguvu zake zilimuishia.
Wewe.
Okay.
Namba yake ndio hii.
Itabidi.
Unaweza andika namba. Uko na simu hapo? Andika namba 07
Niangalie. We hii ngoja kwanza.
69 0769 902
Nakwambia hapa kimemramba.
504. 0769 902 504.
Iko sawa.
Umeandika pia? Ulikuwa unataka namba ya pastor?
Lazima nimpigie.
Nitaandika tu baadaye.
Eh?
Lazima nimpigie. Hii mambo iko kwetu lazima iishe.
Yeah. Anakuanga Western, wa Western.
Sitaki. Hakuna shida.
Kanisa yake kwa Western Bungoma.
Amua hiyo shida yenyu iko hapo yote.
Akisema tuende, akisema akuje, atakuja, tuorganize atakuja.
Lakini anaweza kuja pia. Akuombe. Huyu anaweza kama ni wachawi anakuambia.
Akikuja ndio vizuri.
Hata ukiota kitu usiku anakuambia umeota nini.
We. We, huyo ni mzuri aje.
Apostle Elisha Boso. Tena mambo ya Apostle Elisha Pastor.
We.
Nani nimesema?
We. We.
Ako na YouTube pia.
Kukwetu kuna shida kubwa lakini itakuwa fiti.
Lakini Madam Rose, kwa familia.
Hiyo familia sepa tu, achana nao kabisa.
Nishaachana na wewe, hata sina maneno.
Yaani chukua kilicho chako uende utorokee uzima wako.
Amen.
Uzima wa milele.
Hiyo tu ndio natarokea.
We, itabidi,
Si ndio?
Juu ukiendelea kukaa hapo
itabidi.
Unajua sasa huyu ndiye anajua familia yao zaidi ya sisi venye tunajua, lakini sasa unaona ametuambia ukweli.
itakuramba.
Aha.
We, mimi maneno siwezi.
Nishaondoka mimi.
True colors imeonekana.
Nimetoka hapo.
Zimeonekana ndo nilikuwa nawaambia tu vizuri wafanye vitu wameficha, lakini by the time one day one time lazima mambo itajulikana ukweli.
Aliko alimwambia.
Sasa unaona? Yeah.
Sasa watu si munifungie tu, munifungie hii.
Yeah. Amen.
Munifungie tu maana funga tufungie hii kipindi, waambie watu mweze kusubscribe.
Kama kawaida, usisahau mimi anatambulikana kama Madam Rose, mimi najulikana pale YouTube kama Queen Triza TV.
Uko na YouTube?
Si ndio niko na YouTube channel yangu. Yeah.
Madam pia Rose ako na, si muungane tu mfanye mkwe mnafanya video na yeye.
Si mbaya.
Madam Rose, si ndio?
Hapo unaona iko aje?
Uko chonjo.
Aulize tu jina anaitwa nani?
Unajiitaje huko?
Ah, Madam Rose Makori.
Madam Rose?
Makori.
Makori.
Yes.
We.
Sasa uko unamtafuta mnafanya video na yeye.
Hapo ni poa sana na mimi natambulikana kama Queen Triza. Queen na Triza zimeshikana, Gap TV. Yeah.
Alafu mimi kuna watu wanakujanga wanawatch na wasubscribe.
Tafadhali ukiwatch make sure ume subscribe, kulike, kucomment kulingana na ile section vile umeiona, una make sure ume comment pale ndo uone pale tu unaona kama tunaanguka kidogo, unatuambia ndo tunarekebisha. Usisahau. Na hapa tuna msanii mwingine, hebu ajitambulishe namna gani?
So blood fucking.
We!
Sisi kuna hasira hapo.
Noma, kwani umekasirika aje?
Ni msanii.
We, ni msanii.
Amesha.
Kimemramba.
Amekasirika. Eti msanii unaniitaje msanii?
Ati msanii.
Kimemramba. Kimeniramba.
Fuck it.
Hata hizo.